Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Alhaji Dr. Mussa, karibu sana Rungwe na nikukaribishe mkoa wa Mbeya. Lakini nitambue pia uwepo wa viongozi wote mliopo meza kuu na viongozi wengine wote katika shughuli hii. Niwakaribishe sana katika wilaya yetu hii ya Rungwe, lakini katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa namna ya kipekee sisi tumejaa furaha, lakini pia tunawashukuru sana jumuiya hii kuanzia uongozi wa taifa mpaka uongozi wa mkoa kwa namna ambavyo mmetufanya sisi wana Mbeya kuwa wenyeji wenu katika kilele cha maadhimisho ya jumuiya hii ya maridhiano na amani. Lakini pia mwenyekiti wetu taifa, nikujulishe kwamba sisi kama wana Mbeya tunapenda shughuli, na tulivyoambiwa kwamba shughuli hii inafanyika Mbeya tulijipanga kisawasawa, na kila wilaya ilikuwa ina shughuli yake kuhakikisha kwamba tunatuma ujumbe wa uwepo wa jumuiya hii ya maridhiano na amani Tanzania. Lakini sio tu ujumbe, tumeshiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zote ni kwa nia moja ya kutuma ujumbe wa jumuiya hii ya maridhiano na amani, lakini pia ni kushiriki katika shughuli za kijamii. Na kama ambavyo hapa katika wilaya hii ya Rungwe tumeshiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu, lakini nikujulishe tu mwenyekiti wetu wa taifa kwamba zoezi hili la uchangiaji wa damu halijafanyika hapa Rungwe tu, limefanyika mkoa mzima wa Mbeya na kila wilaya ilishiriki katika zoezi hili. Lengo ni moja, sisi sote ni ndugu, kama ambavyo salamu yetu inatuambia Tanzania ni yetu. Kama Tanzania ni yetu, basi tunao kila sababu ya kuchangiana damu, kwa sababu kama ambavyo mganga mkuu wetu wa mkoa ametuambia, damu ni kitu cha thamani ambacho huwezi kunywa dawa au huwezi kula mitishamba ili uongeze damu. Ukipungukiwa damu lazima uchangiwe damu. Kwa hiyo kwa namna hiyo imetupasa kila mmoja wetu kwa namna yake kipekee kuchangia zoezi hili. Kwa hiyo mkoa mzima wa Mbeya tulikuwa na shughuli hiyo ya kuchangia damu, lakini kila wilaya ilikuwa na zoezi tofauti tofauti. Kuna wengine wamepanda miti, zoezi hilo la kupanda miti zote likiwa na ujumbe wa kutangaza jumuiya yetu hii ya maridhiano na amani na shughuli nzima ambayo jumuiya hii imekuwa ikifanya katika nchi yetu, lakini pia katika mkoa wetu. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipowashukuru viongozi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa kwa namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana na sisi viongozi wa serikali katika kuhakikisha kwamba hii jumuiya inasimama, lakini pia inaendelea kutupa ushirikiano kama serikali kuhakikisha kwamba wote sisi wa Tanzania tunabaki na amani yetu ambayo tumeipata tangu tulipopata uhuru. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, na ninaamini Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wanafanya kazi nzuri kwa sababu ya uongozi mzuri uliopo ngazi ya taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe pia unastahili maua yako kwa sababu umewalea hawa viongozi vizuri na umewapa ushirikiano mzuri. Lakini pia nipende tu kukupa taarifa kwamba leo hizi hapa Rungwe ni shamra shamra tu, na umepita hapa kuja kuona namna gani sisi watu wa Rungwe tumejitoa na tunafanya kazi kwa pamoja na jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani ya wilaya. Nao wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana, wamekuwa wakishirikiana na viongozi wote wa wilaya vizuri, na ndio maana unaona zoezi la damu, pamoja na kwamba kwa wilaya hii ya Rungwe zoezi lilikuwa lifike tamati jana, lakini ukiangalia kule mwenyekiti, utaona kwamba zoezi bado linaendelea. Ni namna gani wananchi wa Rungwe wanaitambua jumuiya hii ya Maridhiano na Amani, lakini pia jinsi gani ambavyo viongozi wa jumuiya ya Maridhiano na Amani katika wilaya wanaendelea kutuma ujumbe, na ndio maana watu wanajitokeza hata leo kuendelea kuchangia damu. Ni sio na mengi, lakini mimi ya kwangu ni kwamba kupitia jumuiya hii tumeendelea kujifunza mengi na mmeendelea kutupa amani nyingi, kwa sababu kupitia jumuiya yenu tumeendelea kufanya maridhiano mbalimbali, lakini mmeendelea kutuunganisha sisi bila kujali dini, bila kujali dhehebu wala kujali kabila.
Na hiyo naamini ndio dhumuni kubwa ya kuwepo kwa jumuiya hii ya maridhiano na amani. Na mmefanya kazi kubwa. Nikiongelea tu kwa upande wa mkoa wa Mbeya, kazi inayofanyika ni kubwa. Kama ambavyo tunapenda shughuli na hayo mambo mengine huko pia tumo. Niishie hivyo hivyo kwamba tumo. Lakini kupitia jumuiya hii kwa kweli mmekuwa mkifanya kazi kubwa, mmekuwa mkishirikiana na sisi kuhakikisha kwamba amani inakuwepo na tunapata maridhiano na tunaendelea kufanya shughuli zetu za kila siku, kwa sababu kusikokuwa na amani hatuwezi au wananchi hawawezi kuendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi. Lakini nipende tu kusema pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatoa salamu nyingi sana kwenu na anapongeza, na naamini nimepata nafasi ya kukutana naye. Katika mojawapo ya vitu ambavyo aliniagiza nije niwape salamu ni kutambua kazi zenu kubwa ambazo mnazifanya kwa mkoa huu ambao yeye anausimamia, mkoa wa Mbeya, na kwa ushirikiano ambao ameendelea kupata kupitia viongozi wa jumuiya hii ya maridhiano. Kwa kweli anawashukuru sana viongozi na amesisitiza kwamba ataendelea kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba shughuli zote za kijumuiya na za kiserikali zinakwenda sambamba. Na kwa ujumla nipende tu kusema pamoja na kwamba tumechangia damu, tumefanya zoezi la kupanda miti, lakini pia kwa wilaya ya Kyela leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti utakwenda kushuhudia mechi kubwa ambayo itakwenda kupigwa ambayo ni fainali ya kombe la Samia Amani Cup ambayo inakwenda kufanyika pale katika wilaya ya Kyela. Lengo na madhumuni, wilaya ya Kyela imependa michezo, na lengo na madhumuni tumetumia vijana kutuma ujumbe wa jumuiya hii ya maridhiano na amani. Kwa hiyo kupitia mpira tumeenda kugusa vijana wengi, kuwapa na kuwajulisha kazi ambazo jumuiya ya maridhiano na amani inafanya katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini dhumuni kubwa la jumuiya hii na kuondoa ile sintofahamu ya kwamba jumuiya hii inaongozwaje, inafanyaje kazi, vyote hivyo tumefanya kwa kupitia ile michezo ambayo tumefanya pale wilaya ya Kyela, ambayo ndio shughuli ambayo utakwenda kuishuhudia baadaye mchana huu alasiri. Lakini pia na wilaya nyingine, naamini kesho utapata taarifa nzima katika kujiandaa kwa shughuli hii, vitu vingi ambavyo tumefanya katika kutuma ujumbe wa jumuiya hii ya maridhiano na amani. Na naamini mwenyekiti wetu utafurahia uwepo wako hapa katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia utashuhudia jinsi gani mkoa wetu wa Mbeya umebarikiwa. Lakini pia tutakuwa ni wachoyo wa fadhila tusipomshukuru rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Rais ameendelea kuisimamia nchi vizuri, lakini ameendelea kushusha fedha katika miradi mingi ambayo imekuwa ikifanywa katika mkoa wetu wa Mbeya. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha hali ya nchi yetu, lakini tunaboresha hali ya kiuchumi ya wananchi na kuhakikisha kwamba tunatatua kero mbalimbali zilizopo katika mkoa wetu wa Mbeya. Na sisi mkoa wa Mbeya kwa kweli hatuna la kusema zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia katika majukumu yake, ili aendelee na sisi kutushushia fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ambayo kwa kweli inakwenda kubadilisha kabisa mkoa huu wa Mbeya. Na niwaombe kupitia jumuiya yenu hii ya maridhiano na amani, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, lakini pia msichoke kutuma ujumbe za kumshauri na kumtia moyo kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Tanzania hii ni kubwa sana. Ukiangalia kwa sisi huku mkoa wa Mbeya, tukianza kuongelea mradi mmoja mmoja, kuna mafedha mabilioni ya hela yameshuka. Na hiyo sasa ni kwa mkoa tu wa Mbeya. Tukienda mikoa mingine, kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais kwa kweli mama yule anachapa kazi na kwa kweli anahitaji maombi yetu ili asikaje akakata tamaa, kwa sababu sisi wote ni watoto wake na tunamtegemea yeye kama mama yetu. Kwa hiyo niwaombe pia kupitia jumuiya hii, kesho katika kilele tusimsahau Mheshimiwa Rais kumwombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza na kumsaidia katika majukumu yake. Lakini mwisho kabisa nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jumuiya hii tuendelee kushirikiana na serikali, tuendelee kushirikiana na jamii, kwa sababu jamii bado inahitaji uwepo wa jumuiya hii. Na kupitia jumuiya hii ninaamini tunaendelea kujenga amani iliyopo na kuendelea Kutoa ujumbe mbalimbali kwa jamii kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani, lakini tunajua umuhimu wa amani iliyopo na athari ambazo tutazipata kupoteza amani hii iliyopo. Lakini pia maridhiano katika kila mambo. Sio kila jambo tunaweza tukapigana, lakini tunaweza tukakaa chini kama ndugu bila kuweka itikadi zozote na kuja kwenye mwafaka mmoja ambao tutaridhiana na kuendelea kuishi kwa amani na kutatua migogoro mbalimbali. Kwa hiyo ni kuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia jumuiya hii na viongozi wote wa jumuiya, tuendelee kushirikiana na tusichoke kuendelea kutoa ujumbe kwa jamii inayotuzunguka, kwa sababu jamii inatuangalia na inatambua kazi kubwa ambayo mnaendelea kufanya na inaendelea kuwapa ushirikiano kwa sababu inatambua umuhimu wa jumuiya hii. Kwa hiyo niwashukuruni sana na niwakaribishe sana mkoa wa Mbeya na niwakaribishe sana Rungwe. Rungwe hali ya hewa ndo kama hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ujumbe wako wote mliofika ni hali ya baridi baridi, lakini ukisogea mbele kule kuna hatari kwa sababu ni joto. Kwa hiyo niwakaribishe sana mkoa wa Mbeya, mtajionea Green City jinsi ambavyo inapendeza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania ni yetu. Kwa kipekee kabisa nikukaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa ili wapate kusikia ujumbe wako wananchi hawa. Asante sana.